Kwa IslamTV254, hotuba za Ijumaa. Let's share the knowledge.
Bilamni wal aman hiya sunnatu khalili rrahman. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kuiombea nchi yako amani ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Kuliombea taifa lako liwe taifa la amani, taifa la usalama, taifa la utulivu, hilo ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Naam, ذكر علماء التاريخ والسير أن نبي الله إبراهيم عليه السلام هو أفضل الأنبياء بعد محمد صلى الله عليه وسلم. Ibrahim alayhi salam ni nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni qudwa. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah. Ibrahim alikuwa ni mfano mzuri wa kuigwa. Ulamau tarikhi wasiyar wanasema ya kuwa Nabii Ibrahim alayhi salam ni nabii bora kabisa katika manabii na mitume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani Ibrahim hushika nambari mbili kwa utukufu au fil fadila wal khiyara. Naam, nabii huyu alayhi salam ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka sisi Waislamu tufate mila yake kama ilivyokuja katika suratu Ali Imran aya nambari 95. Allah anasema qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sema ewe Muhammad, amesema kweli kabisa Allah, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, fateni milla ya Nabii Ibrahim, milla iliyotakasika, milla iliyokuwa mbali na shirki na hakuwa miongoni mwa washirikina. Walima la ikhwata alislami wal iman, kwa nini sisi tusifate milla za Ibrahim alayhi salam, enyi ndugu zangu Waislam, wakati Allah katika Suratul Baqara aya nambari 130 anatuambia yoyote atakayekataa kufuata milla ya Ibrahim huyo ni mpumbavu wa nafsi. Waman yarghabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsah walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Na ni nani waku atakayekataa kufuata mila ya Nabii Ibrahim isipokuwa ni mpumbavu wa nafsi? Subhanallah, Ibrahim alayhi salam, namna mila yake ilivyokuwa nzuri, sira yake ilivyokuwa nzuri, sunna yake ilivyokuwa nzuri, manhaji yake ilivyokuwa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nahl anamuamrisha Muhammad ibn Abdillah sayyidu sadat wa qaidu al-qadat الرحمة المهداة والنعمة المزداة والسراج المنير نبينا محمد، يأمره الله تعالى في سورة النحل أن يتبع ملة إبراهيم. إذا كان محمد أمر أن يتبع هذه الملة الحنفية السمحاء فما بالك أنا وأنت؟ Ikiwa Muhammad ambaye ni mbora kuliko Ibrahim, khairu khalqillahi kullihim, anaamrishwa na Allah afuate mila za Nabii Ibrahim alayhi salam. Mwishoni mwa suratu Nahli, ukurasa wa mwisho, aya nambari 123, Allah anasema thumma auhaina ilaika anittabi' millata Ibrahima hanifa. Allah, thumma auhaina Kwamba anittabi, wewe Muhammad ufuate pia mila ya Ibrahim hanifan, nabii aliyetakasika, mila iliyotakasika iliyokuwa mbali kabisa na shirki. Wama kana min almushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Hadha an-nabiy al-azim Khalilur Rahman alayhi salatu wassalam yad'u libaladihi. Nabii huyu mtukufu Khalilur Rahman Ibrahim alayhi salam, abul anbiya, ananyanyua mikono, anaiombea nchi yake na mji wake kwa ujumla. Baadhi ya watu tukisema tuiombee nchi yetu wanaona kama vile mashekhe wanajipendekeza kwa wanasiasa. Hii ipo ndani ya Qur'an, imekuja mara mbili ndani ya Qur'ani tukufu, ndugu zangu. Katika suratu Ibrahim aya nambari 35, Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia na anamsimulia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina. Wa idh qala Ibrahimu, kumbukeni Ibrahim aliposema rabbi, e Mola wangu mlezi, ij'al hadha albalada amina, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Katika suratu Ibrahim ametumia sigha ya maarifa, hadha albalada, alif na lam ya maarifa. Kisha akasema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Subhanallah, idha kana al-khalilu hakadha kana yahdharu min ash-shirki fama baluka ana wa ant. Ibrahim alayhi salam katika suratu Ibrahim anaomba dua mbili, rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Allah ninakuomba ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Kisha akasema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, na nakuomba ya Rab uniepushe mimi na watoto wangu na vizazi vyangu tusije kuabudu masanamu. Ibrahim alayhi salam yastainu birrahman, Ibrahim anamtaka msaada Arrahmanu ala al-arshi istawa, amwepushe asije kumshirikisha Allah akaabudia kinyume cha Allah au akaabudia masanamu. Tukienda katika suratul Baqara, wa idha dhahabna ila suratul Baqara wa ila janahi sur'ati falnantaqil ila suratul Baqara, twende katika suratul Baqara al-aya raqam 126, aya nambari 126. Ibrahim anaomba tena, Allah anasema wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Katika suratu Ibrahim, rabbi ij'al hadha albalada amina. Katika suratu Al-Baqara, rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Kisha akaomba jambo la pili katika suratu Ibrahim, anamwomba Allah aujalie mji huu uwe ni wa amani, kisha amsaidie, amwepushe yeye na vizazi vyake wasije kuabudia masanamu. Katika suratul Baqara anaomba jambo la kwanza, rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Allah ninakuomba ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Kisha akaomba jambo la pili akasema, warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kisha akasema, rabbi waruzuku kutokana na matunda mbalimbali, riziki mbalimbali, watakaoamini miongoni mwao watakaomwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho. Ikhwata alislami wal iman, idha rakkazna fi hadhihi alayati tarkizan, ikiwa tutarakiz katika aya hii, nulahidh anna alkhalila alayhi salam daa rabbahu shay'ain ithnain, anamuomba Mola wake mambo makuu mawili katika Suratul Baqara. Ashay al-awwal al-amna wal-aman. Jambo la kwanza anamuomba Allah amani, amani, usalama, utulivu katika nchi yake. Jambo la pili anasema ninakuomba wape riziki mbalimbali kutokana na matunda mbalimbali. Subhanallah. Al-Khalil yuqaddimu al-amna huna 'an ar-rizq. Ibrahim alayhi salam anatanguliza kumwomba Allah amani kwanza, kisha anasema waruzuku watakaoamini miongoni mwao, watakao kuamini wewe na kuiamini siku ya mwisho, waruzuku kutokana na matunda mbalimbali. Falimadha qaddama al-amna 'an ar-rizq? Kwa nini Ibrahim alayhi salam atangulize kuomba amani kabla ya riziki? Mimi na wewe leo ukipata fursa ya kuomba dua utasema ya Rabbi hela fulus, ya Rab ninakuahidi nikiwa multi billionaire nitajenga misikiti 100. Hautoomba amani, hautoomba siha wal afia. Hammuna wa ghammuna ni dunia tu. Ibrahim alayhi salam anasema rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Allah ninakuomba ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Kisha akawaombea riziki. Limadha qaddama al-amana an ar-rizq? Hadha in dalla ala shay inma yadullu ala annahu la yuntafa'u bi ni'mati ar-rizqi idha fuqida al-amn wal-aman. Hii ikijulisha kitu, inajulisha ya kuwa pahala popote ambapo hakuna amani, pahala popote ambapo hakuna utulivu, pahala popote ambapo hakuna usalama, neema ya riziki haina faida yoyote, huwezi kuenjoy na riziki yako. Walidhalika, neema ya kwanza Ibrahim ameitanguliza amani, ndugu zangu. Baada ya amani akawaombea riziki mbalimbali. Wabilmithal yattadhihu almaqal, nitakupeni mfano mmoja tu. Tazameni nchi zilizoharibika leo. Alhamdulillah, leo sisi tunaswali Ijumaa ndani ya masjidu, hatuogopi bomu wala hatuogopi risasi. Wenzetu leo Suria, Syria wakoje? Iraq wakoje? Al-Yaman wakoje? Nchi zilizoharibika leo, Palestine wakoje leo? Kila mtu roho yake iko mikononi, ndugu zangu. Maisha haya hayana kheri, hayana faida ikiwa maisha yetu yatakosa amani. Na ndio maana Nabii Ibrahim alayhi salam alipomwomba Mola wake alianza kumwomba amani, aliombea taifa lake amani kwanza, akaiombea nchi yake amani kwanza, kisha akaiombea nchi yake riziki mbalimbali. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, fataala ma'i alana ila alhabib. Njoo sasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahih Muslim hadithi nambari 1373, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abi Huraira alikuwa akisema, Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuka, ewe Allah, hakika ya Ibrahim ni mja wako na ni khalil wako na ni nabii wako, wa inni abduka wa nabiyuk, na mimi Muhammad ni mja wako lakini pia ni nabii wako. Wa innahu da'aka limakkata, na Ibrahim alikuomba, aliombea mji wake wa Makka. Ibrahim Ma da'aka limakkata wa mithlihi ma'ah, ninakuomba yote aliyokuomba Ibrahim kuiombea Makka, nami naiombea Madina mfano wake pamoja na aliyoyaomba. Limadha la tad'u libaladik? Ma alladhi yamna'uka an tad'uwa libaladika wa buldani almuslimin? Kitu gani kinachokuzuia kuiombea nchi yako? Kitu gani kinachokuzuia kuombea nchi za Waislamu wenzako? Nani aliyekuambia kuomba amani ni haramu? Aya za Qur'ani nimenukuu mbele yenu. Aje mwenye kupinga na aya zingine zitakazosema ni haramu kuiombea nchi yangu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, Al-Imam al-Bukhari anapokea hadithun adhimun jiddan. Ameipokea hadithi hii katika Al-Adab al-Mufrad nambari 300. Akaja Al-Imamu At-Tirmidhi ameipokea katika sunani yake kwa nambari 2346. Al-Imamu Al-Albani akaisahihisha katika silsila sahiha kwa nambari 2318. Hadithi ya ajabu sana. Hadithun in dalla ala shay'in inma yadullu ala azamati sayyidina Muhammad. Hadithi hii ikijulisha kitu inajulisha namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa ni mtukufu, alivyokuwa ana IQ kubwa, alivyokuwa genius, alivyokuwa anajua maisha ni nini. Ametaja, anasema atakayepewa mambo matatu dunia nzima imekokotwa na kuleta chini ya miguu yake. Ukipewa mambo matatu, Mtume Muhammad anasema kana kwamba wewe umekusanyiwa dunia yote imekokotwa hadi chini ya miguu yako. Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Yapi aliyoyasema Mtume Muhammad? Yapi haya mambo matatu aliyoyasema Mtume Muhammad? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi almuqassirata fi haqqi llahi bitaqwa Allah, wa as'alu Allah al-aliy al-azim an yaj'alana min al-muttaqin wa an yaj'alana min al-mukhlasin wa an yujamilana daiman wa abadan bis-sihha wal-afiya, innahu waliyyu dhalika wal-qadiru alayh. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili tena ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, sote atupambe kwa ikhlas ya hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni muweze juu ya kila kitu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam imethibiti kwake katika hadithi niliyotangulia kuwasomea hivi punde, anasema ya kuwa man asbaha minkum aminan fi sirbih muafa fi jasadih bihadhafiriha. Wa fi riwayatin fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakayeamka miongoni mwenu akawa ana amani ya kutosha katika nafsi yake na katika mazingira yake, katika maeneo yake, muafa fi jasadi, ana afya njema katika mwili wake, indahu qutu yaumi, ana chakula cha siku yake, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyo ni kana kwamba dunia nzima imekusanywa ikakokotwa ikaletwa chini ya miguu yake. Naam, ukipewa haya matatu wewe ni zaidi ya mfalme katika ulimwengu huu. Cha kwanza kipi? Wa idha rakazna aidan fi hadha alhadith alsharif nara alhabiba Muhammadan sallallahu alayhi wasallama yuqaddimu al-amna wal-amana awwala. Tukifanya tarkiz katika hadithi hii, Mtume anasema ukipewa mambo matatu ni kama vile dunia nzima imekusanywa chini yako. Cha kwanza anaanza na amani. Man asbaha minkum aminan fi sirbi, amani kwanza. Cha pili afya njema. Cha tatu ukiwa na chakula cha siku moja, dunia nzima kana kwamba imekusanywa chini yako. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu wa Kenya, nchi yenu ya Kenya kama tunavyosikia inatarajiwa kuingia katika uchaguzi mwaka huu, mwezi ujao, mwezi wa 8, kama sikosei tarehe 8 au 9. Tathmini yaonyesha nchi za Afrika mara nyingi uchaguzi unaleta mtetemeko wa amani. Ni Afrika tuangalia uchaguzi wote Ulaya, Warabuni, Asia, hakuna fujo. Tathmini yaonyesha chaguzi za Afrika zinaleta mtikisiko wa amani. Nataka nikwambie kama Muislamu na kama Mkenya, uchaguzi utakaofanyika siku moja usije kukupelekea ukaiharibu taifa lako la Kenya. Amini usiamini, Kenya ina thamani kuliko uchaguzi wenyewe. Amini usiamini, maisha ya Wakenya, mamilioni ya Wakenya yana umuhimu mkubwa kuliko hata huu uchaguzi wenyewe. Usikubali kuharibu nchi yako kwa sababu ya tukio la siku moja. Usikubali kuharibu nchi yako kwa sababu ya mtu mmoja unatamani aje kuwa rais wako. Potelea pote, rais wako ashindwe, lakini Kenya ishinde, ibaki na salama na amani. Na kama Waislamu mnapaswa kuliombea taifa lenu, mnapaswa kuiombea nchi yenu kama Ibrahim alayhi salam. Semeni na nyinyi, rabbi ij'al hadha albalada amina. Semeni Allahumma sallim sallim, ewe Allah tusalimishe, uchaguzi upite salama salmin. Msije mkachunzwa na wanasiasa. Watanzania tuna msemo, tunasema kuchunzwa. Kuchunzwa maana yake wasio wakawacheka, wakawatumia wanasiasa. Asilimia kubwa ya wanasiasa hawana kheri, sisemi wote, asilimia kubwa wako tayari damu imwagike, roho za watu zitoke, ili mradi apate kiti yeye. Na Qur'ani katika Suratul Maida aya nambari 32 inasema, min ajli dhalika katabna ala bani Israila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. Atakayetoa roho ya mtu mmoja tu ni sawa na ameua watu wote, na atakayeokoa maisha ya mtu mmoja sawa na ameokoa maisha ya watu wote. Waislamu, kuweni wenye akili, kuweni na hikma, kuweni na busara, msijiingize katika vurugu na wala msishadidie damu kumwagika katika nchi yenu. Katika hadithi aliyopokea Imamu al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, lan yazala almu'min fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama. Muislam hatoacha kuja na wasaa katika dini yake, hatoacha kuja na furaha katika dini yake. Muislam CV yake itaendelea kuwa nzuri pindi ambapo hatomwaga damu katika maisha yake. Na katika Sahihu Muslim Mtume Muhammad anasema, awwalu ma yuqda baina al-ibadi yawm al-qiyamati fi ad-dima. Kesi ya kwanza kabisa kuhukumiwa siku ya Kiyama baina ya waja wa Allah ni kesi inayohusu umwagaji wa damu. Waislamu, wito wangu kwenu, mupo katika neema, mupo katika amani. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bi shukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'u an-niqam. Ukiwa katika neema ichunge kweli kweli, kwani hakika ya maasi, madhambi, hupeperusha na huondoa neema, na hakuna madhambi makubwa kama mtu kusababisha uvunjifu wa amani. Ukitaka neema hii mlionayo idumu, ishikeni kweli kweli, ipiganieni kweli kweli, lakini pia mshukuruni Allah daiman wa abadan juu ya neema zake, kwani Allah usipomshukuru juu ya neema zake, rahisi kuchukua neema zake. Wito wangu kwa mashekhe, huu ndio muda wa kutoa khutab, durus, muhadharat, live mbalimbali katika television mbalimbali. Mashekhe, simameni sasa, muambie wa Kenya, Kenya ni muhimu kuliko uchaguzi, Kenya ni muhimu kuliko chama, Kenya ni muhimu kuliko mgombea. Potelea pote, afeli fulani, afeli fulani, lakini Kenya isifeli, iendelee kuwa na amani. Mnatakiwa kuwa hivyo. Sisi wa Tanzania wakati wa uchaguzi tulisimama kidete, tulisema sana na tulimwomba Allah na Allah ametusaidia. Namwomba Allah ailinde nchi ya Kenya, namwomba Allah awalinde wa Kenya, namwomba Allah aijalie uchaguzi huu upite salama salmin, namwomba Allah ahifadhi roho za watu wanyonge madhaifu wa Mungu katika uchaguzi huu. Namwomba Allah abariki nchi zetu, namwomba Allah ahifadhi nchi zetu, namwomba Allah atupe amani ya kutosha katika nchi zetu, namwomba Allah awanusuru ndugu zetu wa Palestine, namwomba Allah awarahamu ndugu zetu Waislamu popote pale walipo. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da' ad-din. Rabbi ij'al hadha al-balada amina. Allahumma ij'al hadhihi al-intikhabat tamurru alayhim bardan wa salama. Allahumma ihfaz, Allahumma innana nas'aluka al-amna fi al-balad wal-islaha fi al-walad برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.